Oh, ni wewe unawafundisha.
So Namfunza, namwambia ukiniguza hivi nitamwaga.
Utamwaga. Lakini ukimwacha
So alikuwa Broki, hata nilimfunza 3 days peke yake. Na sasa
lakini ukimwacha ingie fua ufanye chochote.
Ah, staki. Kuna masaa pia nimemwaga mpaka nimechoka. So namwambia tu ingia kama yeye ameiva.
Oh, ushachoka. Sasa we uko tu hapo.
Nataka yani yeye anataka
Umemwekea tu wasi.
Na Cindy venye anakaa hawezi tosheka na shot mbili.
We shot mbili wapi weko?
Umemwekea tu hapo wasi, yeye ingie atoke aende.
Aingie tu amwage zake.
Okay. Na umewahi nini? Umewahi nini? Umewahi kaa ukaona mtu afanye kazi mzuri? Ni nani kati yao alikuwa anakukula lakini kama
Yule Mluya mjinga yule nilimuokota hapa kwa Inda. Mama huyo Mluya na kusugua kama steel wire. We. Hivi. Nasema we. Hizi ni mauot. Alinisugua one day. Oh God. Na yani lwete unga kore.
Oh, unasikia ni kama anakugwara.
Ananigwara.
Okay, na wote huwa wanakulamba kinembe.
Ah, moja moja.
Broki alilamba. Broki alisema alilamba ukamkojolea kwa mdomo.
We. Ya uko na ujinga. Wacha na mambo ya Broki tulishaachana.
Okay, mimi
Jo peke yake Jo alinilamba.
Vizuri.
Jo siku ya kwanza alikunywa, akalewa akaanza ku
Zet.
Siet.
Na jamaa yetu wa Kiingereza mingi. Ule Mwingereza wa Kisumu ali.
Nani huyo?
Eh? Lakini ule
Manyiedhore cha. Don Gray. Nyiedhore kumineneno.
Anajikamua.
Don anajua romance mpaka utetemeke.
Hey, hey.
Lakini ikifika saa nataka kuiva.
Hayuko.
Nyaro ya dhoot chak biro.
Lakini wewe, mimi
Ndio anamka like kama feelings zako ilishaisha kitambo.
Actually mimi napenda udaku.
Unajua immediately mwanamke amemwaga, ako hot. Anataka iwekwe.
Uendelee.
Uendelee uingize hiyo masaa. Yeye ndio ako hapo. Nyeda. Nyeda. Nyeda.
Lakini he is the most presentable boyfriend you've had of all times.
Presentable aje?
Kwa kudunga nini?
In terms of hata kuvaa ama akili kidogo tu.
Akili nako nayo.
Ah, kwa akili ni King Master.
Is the Kimweza kuna akili gani?
Chicha.
Kwa akili ni King Master.
Akili akili gani? Ni nini inakosa kuna akili?
Hey.
Huyo naye Cindy alimfanya punching bag.
Lakini wacha nikwambie ale kama mtu man
Cindy alimfanya punching bag.
Punching bag aje?
azin ulimtumia vibaya.
Ah, sikumtumia.
Alafu unajua alisema wakiwa na yeye Cindy alimake karibu milioni 5. Hata Dururu hakuona.
Hey! Milioni 5. Hey! Ilikuwa 900,000 ya 930.
Oh, ulimake 900,000. Ukakosa kumpea hata 10 bob.
Nimpe nini na tunataka achievement?
Na analala kwake.
Si mimi ndio nilimuoa jamani.
Unasema pesa inaenda kwa bwana. Kwani?
Si mimi ndio nilikuwa bwana.
Pesa inaenda kwa bwana.
Juu ye unajua Broki ya ana ile akili ya bwana.
Hata ana hiyo akili.
Ako na ile akili ya ile ya nini?
Tuende live, tuende live watu wanione.
Tuende live. Unapika uji. Leo tunaenda kukunywa shisha wapi? Utampea pesa kwa nani ya misuse hivyo?
Wewe uone bado ana dance na box ya maziwa kwa kamera. Ana dance na chocolate ati amegiftiwa.
Ako na ile akili ya adolescence.
Yeah. As in mtu hajaona mingi.
Ajai kula raha ya pesa poematin.
Yeah. Juu mtu anaweza tengeneza na wewe hiyo pesa hiyo design alafu utoke bila.
Sasa nimpe nini? Si unajua mi ni machua kwa pesa na kuanga machua.
Unajua, wacha nikwambie Kolo, huyu unajua bei unajiweka kwa mwanamke ndivyo atakuchukua. Ingekuwa kama ni wewe ungekataa. Hebu nipatianga kitu kidogo hivi. Alafu
Hii hata mnaelewana tu ah. Leo ngapi imeingia?
hebu sasa
Ati
Ile siku hata siku nilijua ni pale siku mlitumiwa day one mlitumiwa 30,000 na sijui nani. Ile mlikuwa mnaenda kwa bank. Unakumbuka?
Ati imagine tena Cindy anapata pesa kwa simu yake na anatoa.
Na na, na azidi akakula yote. Ile siku
Nili hapo nao tuligawa.
Lakini alikupea 10,000.
Broki chapache thin gima nyisi. Broki kiwuondo na heri choka omerumi pesa.
Momiyo ineno ka nyar ni cha ochamo pesa te nyako ma ja mirema cha.
Nani?
Nyako nyar mirema cha.
Broki ukimdanganya, haki baby nakupenda, wewe ndio my last born, you are my everything.
Anakupea do yote. Ndio hiyo. Haya. Lazima kuwa mko ile
Huyu wapatia wajasikia.
Wajasikia wangerekod.
Wangerekodi kila kitu. Ai, sisi hatuogopangi. Sisi hatuogopangi. Mimi kuna kitu naogopa. Mimi ni mtu nacharaza hadi mwiti. Sasa naogopa nini? Wewe huyo Velma wapi?
Velma yuko hapa. Nilikuwa nasikia joto.
Ndio huyo.
Yaani Velma amekuja hapa ameokota 400 followers alafu anakimbia.
Donge abunua hizi stories.
Hey. Ui. Velma back up.
Lakini ule mtu anakaa mwizi. Wewe nani? Wewe Chicho umeona huyu mtu kwa kamera?
Sijafunga.
Hujafunga ni?
Basi wewe ni mgeni.
Hey.
Amerudi. Haya sawa.
Nimeona Chesoni.
Tumbo nje yako. Tumbo yangu.
Tumbo ya nini mnaongelea?
Tumbo yangu.
Ona tumetia hapo kwa kamera. Guy. Hii sasa ni tumbo aina gani jamani?
Yaani mshakula?
Hai.
Tumekula.
Sisi tunaweza kaa njaa hapa.
Kwa hivyo ni sababu
Mimi sijashiba man. Umejua ni ule mtu tuende tukule.
Tubaie tu.
Umejua na chakula, umejua siasa.
Nilikuwa najua mjakula mnanidanganya.
Tuende tubaie.
Sisi tunajua sasa hivi ndio.
Kuna so basi tumeshiba. Sisi tumeshiba.
Sisi tumeshiba.
Sound.
Matusuko na. Huyu demo kwa wapi?
Onena loro ni kio.
Yes, kama hujanifollow, ha? Haya. Amate uyo kalaka. Mai matu ndio wewe kalaka.
Jumoki we maneno andala.
Ura ya. Utingo pier nene pier mamuti. Pier chalolo.
Ya mafans, mi sitaki mafans broki broki. Mtu ananisalimia na matuta, sitaki. At least nipate mafans wenye wako na pesa, hata wenye gari.
Ako na wigi yenye wanachange wigi.
Mafans wangu wote ni mabroka.
Haya, fungua kamera. Huyu mtu si atakuja kuua.
Wanasema sound iko chini. Sina.
Wanatupima.
Hey, TikTok.
Unajua simu yangu ina flash. Niende kibu.
Si yangu ni 9%.
Fungua kamera.
Velma.
Nafungua.
Si ndio Velma anatusikia. Kusanya tu kidogo.
Na si afungue kamera kuna followers.
Huyu mtoto mdogo alipata ule mtoto 2022 wapi? Lakini hizi ni uongo. Huyu mtoto mdogo alipata na ule mtoto 2022 wapi? Ai, wewe Velma. Wewe uko na miaka ngapi?
Niko na 24.
Bana.
Hebu umesema ulipatana na huyu jamaa 2022.
2023 hapo, 2022 ilikuwa inaisha.
Akakudinya ukazaa.
Hapana, alilala na mimi nikamwambia niko na mimba, akasema si yake.
Akakudinya ukazaa. Ama?
Eh, niko na mtoto.
Huyu mtoto sura yake inakaa huyu mtu. Na? Bana sisi
Hebu kusikia tena, iko chini bado.
Ongeza volume.
Tunamsikia.
Uko wapi?
Mimi niko Gulf.
Kama amechukua mdomo hivi na kaso. Uko Gulf?
Eh, sasa niko Gulf.
Hebu ngena kwa wife. Hebu ngena kwa wife. Ngena kwa wife.
Nasema sasa niko Gulf.
Aliwekewa full tank na aliwekewa full tank na akadinya usiku yote kuanzia saa 5 mpaka
Yule mwenye piga ikifika.
Huyo alimdinya mpaka 6 am, baada anamdinya. Kinembe imekauka bwana, mpaka maji imeisha, maji imedrain yote.
Niliona shida kimkia.
Nimesema niko Gulf.
Anasema hello microphone hivyo. Ati uko wapi?
Sasa niko Gulf, siko nyumbani.
Oh, sawa, wewe endelea kukaa Gulf.
Sasa namtakia nini sasa?
Sasa hiyo sasa tutakusaidia aje? Sasa akiwa Gulf sasa tutafanya? Ama comment section. Ama namna gani? Kama hujanifollow shauri yako. And we are tech magvi guys. Koloni kuna kuma ya bibi yako. Enda ukarange ukule. Karanga karanga vizuri na uweke dania na nyanya ukule.
Nimechoka.
Oh, mama yema block.
Na huyu Queen anakuanga na ujinga.
Queen Isabel, wewe kwanza umeenda kutusi Cindy. Ameenda kutusi, si ndio?
Eh, alinitusi kwa bloggers.
Wewe umeenda kutusi Cindy na level yako 20. Ha?
Anakonga 20 ama 25?
26.
26.
Ha?
Nilimpeleka Shakahola.
Asikuuzie uongo, hata King Rosa alikuwa level 50 na mama yake analala njaa. Ha? Ama hujasikia?
Anadhani sionangi.
Asikuuzie uoga na level.
Kwanza wenye wako na pesa wako. We unaona level 30 40 hapa wana comment.
Our commenting usiku wamewatch wote. In fact, hata sasa TikTok wenye kuna pesa ni au my user. I swear I have a friend of mine here. Is a billionaire.
Eh, Kola sioni sudo yangu.
Sudo. Sasa sudo nitakula ama?
Unajua sudo yangu ulishani text nayo.
Ukanitusi.
Mpaka ukaniomba namba ni ya US.
Hey! Ukionyesha na password simu. I swear before God.
Hakuna.
Hii ni S23 Ultra. Ukionyesha na password, nionyeshe.
Ndio alikuwa na
Ukipata nimekusimp kwa inbox yako na password simu leta.
Hii ni Samsung.
Hey, S23 Ultra leta. Na password saa hii hapa. Leta.
Wacha Wewe Collins Levi.
Mimi. Leta. Leta. Saa hii kwani ni kesho? Leta.
So unaona we are friends.
Ah, wachana nayo. Leta conversation. Wachana na mambo ya friendship. Conversation is very important. Weka hapa.
Nini?
Iko wapi namba? We.
Ah, ndio hiyo namba, ndio hiyo namba
Sijawahi omba.
How are you?
umeitisha. How are you?
Iko wapi namba?
Can I have your number? Si ndio hiyo?
Wapi?
Sikukujibu.
Wapi?
Sikukujibu.
Naweza pasua, acha nikwambie, sijawahi omba mtu namba yake.
Hakuna.
Leta, weka hapa.
Ni simu.
Si umeona? Yeye ndiye alianza.
Ngoja Hata yeye mwenyewe anajiita jina yangu. So ni kama nilikuja ni follow. Wewe anajiita headmaster.
Hakuna Headmaster ni wewe.
Wewe ni anajiita? Hakuna, yeye ndiye anajiita headmaster.
Hii si ni pseudo yako.
Hapana.
Hii ni yako.
Wewe ni mwenda wazimu. Hii.
Hii ni yako Kolo.
Hizi ni account yako.
Hii ni akaunti yako.
Account yangu wapi unaye ni nani?
Sasa najichat peke yangu.
Hii ni account ya nani? Si ni picha yangu umeweka?
Mchat.
Si unataka tu kujua pseudo yangu si
Ni azini, wacha nikuelezee. Kuna wewe pia umechanganyikiwa. Umechukua picha yangu, profile yangu ukaweka na hiyo jina.
Hakuna.
Chicha, hebu angalia.
Sikuonyeshi hiyo pseudo wako.
Chicha, hebu Chicha.
Anataka kuona.
Ona kwani Cindy, kwani wewe hata kama wewe ni pale na gani? Hiyo ni picha yangu. Na hata nakuonanga kwa live yangu.
Hiyo pseudo yangu. Hii ni akaunti yako.
Yako.
Sasa ni yangu aje?
Chicha, Chicha, hebu pia Chicha angalia. Nionyeshe mwenye hii account ni nani? Ni yake lakini picha ni yangu. Si
Hakuna. Hii ni pseudo yako. Unaombaomba nao pesa inbox.
Pseudo gani? Mimi si mtu pesa na pseudo. Hiyo ni account. Chicha, hebu angalia hapa. Hii ni account ya Cindy ya pseudo.
Chicha, angalia akaunti yangu. Sitaki kuoloa anini.
Angalia.
Si unaona?
Aha,
Si ni tofauti.
Ni tofauti.
Aya, okay, rudi kwenye umetoka.
We We koma.
Rudi kwenye umetoka. Rudi kwenye umetoka. Cindy na anakuanga na account yangu yenye inaitwa ile Fafahawi, hiyo headmaster. Ni huyu anakuanga nayo.
Hakuna, sio hiyo, sio hiyo.
Ni huyo wako nayo.
Mpaka Rachel amenifollow back anadhani mimi ni wa US.
Sasa inakuanga hivi.
Angalia.
Kwa hivyo siku hizi
Hajanifollow.
Sasa unaona hapa, unaona hapa?
Wewe unataka kuangalia, wewe koma.
Siangalii. Unaona hiyo pseudo yangu yenye uko nayo, wewe tumia tu. Lakini huwezi kuwa mimi.
Mimi sio hiyo yawa, hiyo si yako, sikuonyesha.
Ulijichatisha nayo.
Hey,
Najua ama mtu wako naye alikuchatisha.
Ona, si wewe umeona hiyo pseudo.
Hai, hapana.
Lakini Kolo sitaki ajui pseudo.
Mimi pseudo zako zote najua.
Ataambia watu.
Siwezi nimeambia watu pseudo zako. Nimwambia nani pseudo zako?
Ai, pseudo yangu siwezi kukuonyesha.
Ha? Nimeambia mtu si ile siku niliona diameter. Ni ulisikia nikuja kutangaza hapa. Ha?
Pseudo yangu no. Hii Chicha ndiye anaweza keep secret tu. Juu mimi ni mwanaume handsome. Nimeweka mwanaume niko na mandevu hivi.
Niliona. Umeinbox naye mpaka anabenta.
Mimi niko na ujinga.
Yaani umeinbox hadi anabenta, wewe ni mjinga.
Omera watu wananifollow maceleb.
Si unajua unakaa mtu kuna pesa.
Nimeweka mandevu na niko mhani.
Sasa mimi pseudo yangu ni ngapi? Ni moja tu. Wacha nikuonyeshe. Mimi siwezi hebu simu chaji uone. Mimi niko na pseudo moja, niko na account mbili, hii college na college backup na pseudo moja.
Mimi hiyo pseudo yangu tu ni ya tu chai.
Na hata hiyo pseudo moja nimeweka picha nikivaa uniform ya shule.
Watu Na ile viti ni nani?
Ni mimi tu. Sasa umejua nikijiita headmaster, mtu anatengeneza account ajiita headmaster. Hivyo. Nikiita Fafahawi, mtu anatengeneza kwa hivyo hivyo. Sasa wewe unafikiria ni mimi? Kwangi hivi. Kwani Njagi ya Mwiti ni Mwiti? Si kuna mtu anajiita hapa Njagi ya Mwiti.
Ndio huyo hadi ana comment hapa.
Si ndio huyo.
So mimi na comment.
Sio wewe, sasa ni yeye. Si umeona ana comment.
Si unaona? Alafu unasema ati mimi niko na hiyo account.
Sasa unaona hii sasa si mimi. Lakini sasa umejua yeye anaweza kuja kwa account yako hata kuombe pesa ufikirie ni mimi.
Huyu ndiye ananiombanga do huyu.
Sasa wewe unafikiria ni mimi.
Anadhani mimi ni wa US.
Wewe ameweka mpaka picha yangu. Unaona ameweka mpaka picha yangu. So inakuanga hivyo. Nikijiita headmaster, mtu anajiita headmaster.
Walai huyu mtu anaombaomba. Ati ni Chicha.
Mimi niko pesa.
Sio Chicha.
So mimi niko na pseudo tu moja tu. Moja hivi. Na iko na 7200 followers.
Nimejua.
Mimi pseudo yangu iko na 70 76K followers.
Hii ni backup account umbwa. Wewe unajua pseudo ni nini?
Hata huwezi jua. Hata wewe mwenyewe
Mi pseudo yangu ikienda inaenda 2000 followers
Na inapotea juu mimi kwanza yangu yangu naingiaga nayo malive za watu nikicheza mangoma.
Na hizo pseudo ndio zinakuanga mingi.
Umeona hata nisiseme hapo. Mbona mtu nilienda kwa live ya Dada Rose nikacheza ngoma nikaenda live ya No, obvious.
Ati huyu ni Nyakwar.
Anaweza
Kumbe Nyakwar unaniombanga do. Nyakwar anaweza andika hiyo nini yote.
Yangu naendanga nayo. Naendanga nayo nini?
Nyakwar hawezi andika.
Naendanga nayo nikicheza mangoma kwa live za watu. Ukinipandisha mimi naweka ngoma.
Ati I am not Nyakwar. Okay.
Mimi acha nitaserve chai, acheni niende nilale. Kichwa inaniuma.
Wewe ulale pole. Akaunti yako inarudi kesho.
Nilifulizwa. Ninarudi saa 6.
Yesu, lakini si alikutinya man.
Ng'anombe meet to meet, siwezi sema si mtamu. Anajua kuinua mwanamke.
Alikuinua ukasikia ni kama uko heaven.
Yeah, I feel good by the way.
You feel good baby.
Mpaka nilitetemeka.
Oh, alikuvibratisha.
Yeah, he made me to
Lakini hawezi shinda Broki wa.
Na Broki alikuwa anakukanyaga aje?
Broki si mimi ndio nilikuwa namfunza kudinya.
Acha.
Hata usi nimefunza. Mi unadhani unaingia kwa bodi yangu venye unataka? Nakuambia nyonya hapa, guza hivi. Sasa kudinya sasa romance mimi na nini na kufunza.
Oh, kwa hivyo ni wewe ulikuwa unafunza Broki na vile Broki alikuwa anasema alikuwa anakuinua.
Eh, namwambia inua hivi, fanya hivi.
Oh, juu we ni expert.
Yeah, mi huwezi nidinya venye unataka. Lazima nikufunze.
Kwa hivyo wewe ndio unadinyanga mwanaume.
Wananidinya but nawaambia venye wakiniguza na feel poa.
Oh, wewe ndio umejua sehemu nyeti yako ndani venye nakaa pahali nafaa iguzwe.
Eh. Kuna ex wangu mwingine alinifanyia hivyo.
Umewai mwaga tangu uanze kudinya?
Ona, nimemwaga mara mingi hata jana. Wacha nikuambie, nilipata mtu mwenye ako na mdomo mbili, nne. Huku chini mbili na huku chini mbili.
Ne?
Na sikuwa namtaka, amezaliwa hivyo. Yaani alikuwa anaitwa nani? Nyesumbi ndiye anajua. Yeye alikuwa anaitwa yeye. Yeye alikuwa na mdomo nne hapa tu, hapa tu, so ilikuwa four. Na nilikuwa namchukia na nilikuwanga malaya hiyo wakati. So huyu ndiye alinifunzanga like kuna kumwaga.
Aje, alikwambia aje?
Sasa alikuwa ananidinya nikikataa, nikisema wachana na mimi na naguza na nikafanya yee! Nikasema kumbe
Hiyo ndio kumwaga.
Mpaka leo nimejua guy. Nimejua kumwaga ni nini.
So kwa hivyo Broki aliwahi fanya umwage?
Eh, kila siku.
Sasa alikuwa amemfunza.
Oh, ni wewe
Eh, so namfunza, namwambia ukiniguza hivi Nitamwaga.
Utamwaga. Lakini ukimwacha
So, alikuwa Broki hata nilimfunza 3 days peke yake. Na sasa
lakini ukimwacha ingie fua ufanye chochote.
Ah, staki. Kuna masaa pia nimemwaga mpaka nimechoka. So namwambia tu ingia kama yeye ameiva.
Oh, ushachoka. Sasa we uko tu hapo.
Eh, nataka yani yeye
Umemwekea tu wasi.
Na Cindy venye anakaa hawezi tosheka na shot mbili.
anataka na We shot mbili wapi weko?
Umemwekea tu hapo wasi, yeye ingie atoke aende.
Eh, aingie tu amwage zake.
Okay. Na umewahi nini? Umewahi nini? Umewahi kaa ukaona mtu afanye kazi mzuri? Ni nani kati yao alikuwa anakukula lakini
Yule Mluya mjinga yule nilimuokota hapa kwa Inda. Mama huyo Mluya na kusugua kama steel wire. We. Hivi. Nasema we hizi ni mauot. Alinisugua one day. Oh God. Na yani lweti unga kore.
Oh, unasikia ni kama anakugwara.
Eh, ananigwara.
Okay, na wote huwa wanakulamba kinembe.
Ah, moja moja.
Broki alilamba. Broki alisema alilamba ukamkojolea kwa mdomo.
We. Ya uko na ujinga. Wacha na mambo ya Broki tulishaachana.
Okay, mimi
Jo peke yake Jo alinilamba.
Vizuri.
Jo siku ya kwanza alikunywa akalewa akaanza ku
Zet.
Sie.
Na jamaa yetu wa Kiingereza mingi. Ule Mwingereza wa Kisumu ali eh?
Nani huyo?
Lakini ule
Manyiedhore cha. Don Gray. Nyiedhore kumineno no.
Anajikamua.
Don anajua romance mpaka utetemeke. Lakini ikifika saa nataka kuiva.
Hayuko.
Nyaro ya dhoot chak biro. Ndio anamka like kama feelings zako ilishaisha kitambo.
Actually mimi napenda udaku.
Unajua immediately mwanamke amemwaga ako hot. Anataka iwekwe.
Uendelee.
E, uendelee uingize hiyo masaa. Yeye ndio ako hapo. Nyiedha. Nyiedha. Nyiedha.
Lakini he is the most presentable boyfriend you've had of all times.
Presentable aje?
Kwa kudunga nini?
In terms of hata kuvaa ama akili kidogo tu.
Akili nako nayo.
Ah, kwa akili ni King Master.
Is the Kimweza kuna akili gani?
Chicha.
Kwa akili ni King Master.
Akona akili gani? Ni nini inakosa kuna akili?
Hey.
Huyo naye Cindy alimfanya punching bag.
Lakini wacha nikwambie, ale kama mtu man
Cindy alimfanya punching bag.
Punching bag aje?
azin ulimtumia vibaya.
Ah, sikumtumia.
Alafu unajua alisema wakiwa na yeye Cindy alimake karibu milioni 5. Hata dururu hakuona.
Hey, milioni 5. Hey, ilikuwa 900,000 ya 930.
Oh, ulimake 900,000. Ukakosa kumpea hata 10 bob.
Nimpe nini na tunataka achievement?
Na analala kwake.
Si mimi ndio nilimuoa jamani.
Lazima pesa inaenda kwa bwana. When?
Si mimi ndio nilikuwa bwana.
Pesa inaenda kwa bwana.
Juu ye unajua Broki ya ana ile akili ya bwana.
Yeah, hata ana hiyo akili.
Ako na ile akili ya ile ya nini?
Tuende live watu wanione.
Hey, tuende live. Unapika uji. Leo tunaenda kukunywa shisha wapi? Utampea pesa kwa nani ya misuse hivyo?
Wewe uone bado ana dance na box ya maziwa kwa kamera. Ana dance na chocolate ati amegiftiwa.
Ako na ile akili ya adolescence.
Yeah. As in mtu hajaona mingi.
Ajai kula raha ya pesa po imagine.
Yeah. Juu mtu anaweza tengeneza na wewe hiyo pesa hiyo design alafu utoke bila.
Sasa nimpe nini? Si unajua mi ni machua, kwa pesa na kuanga machua.
Unajua, wacha nikwambie Kolo, huyu unajua vile unajiweka kwa mwanamke ndivyo atakuchukua. Ingekuwa kama ni wewe ungekataa. Hebu nipatianga kitu kidogo hivi alafu ni aje hebu sasa.
Hii hata mnaelewana tu ah. Leo ngapi imeingia?
Aki ati
Ile siku hata siku nilijua ni pale siku mlitumia day one mlitumia 30,000 na sijui nani. Ile mlikuwa mnaenda kwa bank, unakumbuka?
Ati imagine tena Cindy anapata pesa kwa simu yake na anatoa.
Na azije kakula yote. Ile siku
nili hapo nao tuligawa.
lakini alikupea 10,000.
Broki pache thin gima nyisi. Broki kiwuondo na eri choka omerumi pesa.
Mimi ineno ka nyar ni cha utamo pesa te nyako ma ja mirema cha.
Nani?
Nyako nyar mirema cha.
Broki ukimdanganya, haki baby nakupenda, wewe ndio my last born, you are my everything.
Anakupea do yote. Ndio hiyo.
Omera Broki hata mama mtumie do, atakupea.
Si ndio maana pia Jennifer yote hizo pesa.
Ha?
Unamdanganya.
Yote hana kitu. Si mimi
Pesa gani?
Mimi si nimeishi na yeye.
nakuambia bwana. Si mimi nakuambia kitu najua. Hawa yote bwana.
Ai, pesa ametengeneza amepea.
Kwani mimi ni mjinga nikwambie kitu najua? Si hata wao wanajua najua hiyo story. Ni mtu yenyewe sijui hajaipendwa ama ni nini. Si vile sina nasema ukweli. Ukimwambia hiyo story za mapenzi, ni mimi mtumie dem akakula dem akani. Wacha nyamazi sijui kuna vitu mimi ni mwizi nafanyanga vitu zingine sitaki kusema hapa.
Hata kuna best yangu anamtumianga mademu.
Hata mimi ni mtumie dem fulani hapo akamkula 45,000.
Unamdanganya.
Ah, mama anamtumia do.
Haki.
Shida ni ukimpea kuma hivi alafu mwambie venye unampenda.
Wewe ni last wangu.
Ai.
Kwanza mimi akinitolea pesa nilikuwa namwambia aki you are my last born, hadi nimemsave my last choka.
So anapeana alafu anarudi anadansi anatengeneza ingine tena anapeana.
Anakuanga hivyo, walai si uongo, si danganyi.
Si mimi nimeishi na yeye namjua.
Si danganyi, ni hivyo, ni hivyo.
Oh, Brogi kumdanganya ni rahisi.
As in,
Nafika yani wiyo dinorega ma wiyo kiyaure. Maji nyise ni yani nyiri wuonde. Niembo kane pesa ne mori akao.
Nilimwambia kwa live watu wakasema ni nilikwambia bro, anza kuweka pesa zako. Nilimwambia King Master tumia hao wamama vizuri. Utakuja kulia hapa mbele. Watu wakasema ni wivu, ni wivu. Hata by the time and sasa zimeendelea kuisha, hata itafika penye kata mna shilingi hapo kwa Beyuda. Ataanza kuregret kuanzia kwa Cindy mpaka mwisho.
Kwa Cindy kwani si nilimpata akiwa kwa mwanamume.
Asi hata kwako wewe mwenyewe ulimtumia na yeye mwenyewe, lakini makato mimi
Mi hata
Hakuweka pesa vizuri.
hata shilingi moja man. Hata shilingi moja man, na venye ulitengeneza pesa mingi na Cindy.
Oh, mimi ningekaa kwa Cindy hapo ningeona. But wacha nikwambie kitu moja alipenda fit nayo. Alitoka hapo kama Cindy amempatia fame. Hiyo nayo. Sema tu ukweli.
We change.
Lakini sasa fame bila pesa.
Nilipata pesa akapata fame.
Akapata fame. But sasa hiyo fame naye hajajua kuitumia.
We change it.
Fame nayo imeisha, hey. Fame TikTok, fame, kuna kitu inaitwa fame TikTok. Fame ya TikTok si ni wiki mbili mwezi moja done. Unless watu waendelee kukuongelelea hivi venye tunamuongelelea. Otherwise.
Sani odhi kwayo Mashir gari, odwa dhi go dala, odwa dhi wuondo ji ni onini.
Ushago eh.
Ni onyiew gari. Kata omoshe matere.
Yes, wako na moshi sahi. Nile umejua chicha nikiambianga watu kweli hapa TikTok wanasema ni. Niliambia huyu bro. Zile time tulikuwa tunacharazana kwa live si wawili zile joke zetu.
Mimi nilimshtuka siku hizi. Unaona mimi ndio
Namwambia bro, kuna siku hata makende itakosa kutingika. Kuna siku tumia hizo pesa vizuri. Ukitumia 50,000 fanya hivi na hivi, enda ununue hata shamba kwenyu. Bro, hata nyumba hauna, hata nyumba ya kuku hauna. Enda hata akasema ni wivu, alafu compensation na mchochanga venye unachochanga Cindy.
Mimi comment section wanichoche. Mimi naweza
Umejua ukifuata comment section,
Lakini comment section ni wazuri. Unaona leo wamejua ati huyo mtu ako na nini? Ako na bibi, ni muongo. Comment section saa zingine wanasema ukweli.
Mimi kwa lile kitu nilishangaa huyo jamaa. Unaona ile time alikuwa ni mimi ndio nilimsaidia kutafuta nyumba the whole day. Juzi hapa tuna request hapo nasema sasa huyu ni
Mwite amepost makende yako. Ikoaje guys? Mumeona ikoaje? Mjulu sikoaje?
Kwa wapi makende?
Mjulu sikoaje? Ha?
Amepost wapi? Hawezi post TikTok.
Inakuanga hivyo unaona? Mtu lazima ukuwe mjanja. Huyo boy Cindy amesema huyo boy hajachanuka. Kuna ile ukora ya town bado hana.
Nao ni kweli.
Unaona? Na hiyo ndio maana umefanya sasa anaenda kukosa big time because hizo pesa zote kale kasichana kamejanjaruka. Kale kanyanjuka kamekula fu. Anakula yote. Kale kamerema. Kamejanjaruka mule ni mikora kuruka. Amekula fu. Shopping, mtu ananunua shopping and dance kwa kamera after kudansa anabeba anapeleka huko. Hizo ni nini? Mmoja mimi nilimwambia ukweli na TikTokers venye wajuingi wanasema ni wivu. Nilimwambia bro, tumia hawa mama vizuri wakiwa mazee. Wanaishanga, wataenda na you are the man. Sooner or later utaoa. Sooner or later utaoa. Kwani atakufa msumba?
Samoro nono senene no bro msumba.
Hapana. Hapana, hapana. Ile TikTok iko na ile tendency ya ni wivu, ni wivu. Ukiambia hata mtu kweli, ni wivu, ni wivu, ni wivu. So mimi nataka kinaramba mtu venye kimekuramba leo Cindy.
Unasikia ni wivu ama ni njaa inakusumbua?
Because watu wanaona truth is mistaken for jealousy. That's the problem. Cindy alimtumia hiyo kitu lini. Nikamwambia, ai, unatoka bila 900,000 Cindy. Hiyo ni 1 million.
9 point, ilikuwa 930.
Na hapo hujaweka hata gifts ndani.
930,000.
Dongchinya kuna mwenye alitutumia 200K.
Ukanyakua yote.
No chak go biashara. Wadhi wago picha, wago picha bakari.
Ya biashara mimi hapo ningetishia Cindy.
Guy, guy.
Mimi ningetishia Cindy mpaka angenipea chai yangu.
Si kumtishia mimi.
Hey!
Mimi kwanza nakuwa mwende wazimu, wanasema kisu.
Nambebea hata kisu. Nipatie chai yangu.
Kisu ama soka. Una
Nilimwambia twende tupige ile room picha tumtumie.
Oh, mtu alituma 200.
Ni mama wake.
Mkapiga room picha.
Mtu alituma 200,000 mama wake. Mkakula yote.
Dong na nyamo te.
Mkakula ama akakula.
Nanyise tuma kwangu ama nikugonge.
Guy. Acha ujinga. Na kwani alikuwa anakuogopa aje?
Hala. Si anaishi kwangu.
Hata ndio nashangaa.
Ah, hapana, wewe ni kama ulimroga.
Ai, mimi hapo ningekuwa wazimu kolo.
Ama ulimroga.
Ama ulimroga.
Mi siwezi roga mtu. Ni ile si unajua ukimwambia na I love you, you are my last born, you are my everything.
Na unampapasa saa hizo makende unanyonya.
Unampapasa, unamnyonya. Kwanza nilikuwa napenda kumnyonya. Anaona kuna Mungu kiti cha enzi. Oh God.
Oh, unamnyonya naona ni kama sasa.
Baba amefika.
Lakini si ndio, hebu nikuulize sasa, hiyo huyo jamaa umpigie in case tuseme umpigie mwambie kuja mahali fulani tupatane, atakuja?
Oh. Haezi.
Haezi.
Haezi kuja. Huo ni vijana kwanga na machungu.
Ajahil.
Lakini sita 930,000 mzee upewi hata bob.
Mimi hapo kwanza hiyo 200.
Sinilibaya boxer.
Ile pesa ile, kwa hiyo 200 ile pesa mingi Cindy angekula hapo.
Ni 10,000.
Ni 10,000 ama 20.
Ati chicha ukule nini?
Ai, yaki hivi. Utajua ni jija usiniona mfupi hivi.
Wewe unajua nilikuwa namwambia babe, nikinunua gari ni yangu na yako. Yaani ile maneno tutakuwa tuna drive wawili. Mi sikumroga. Tuna drive wawili.
Guys, hiyo mjulu sikwaje? Hata mimi nimeiona. Unaona nani? Unaona Cindy. Mtu anafanyanga aje?
Sasa mi nilienda nikamweka nini?
Wewe nayo hukujua. Sasa ungekuwa unampea kidogo.
Na kete ja neno, sikumweka next of kin. Janeno na Kiswahili inaitwa aje Kiingereza?
So wakati unaandikisha nini logbook ulimwacha nje.
Janeno inaitwa aje guys?
Witness.
Eyewitness. Nilimweka tu witness.
Oh, yeye akafikiria gari ni yake.
Ni yake ile yenye alisema nakuja kupasua.
Oh.
Sasa ndio nimeelewa pahali jamaa alichanganyikiwa.
I witness.
Oh, asiga ukisaini ile contract ya car sales agreement. Si kuna pahali pa witness.
Si yeye ajui. Yeye aliambiwa tu sign up.
Oh, akafikiria gari ni yake. Oh.
Ni yao wawili. Gari ni yangu na mtoto wangu. Ndio nilieka.
Shit.
Evans alikuwa hapa alienda.
Ay, basi umeenda jawa. Lakini ulimtumia. Hiyo ni kama hiyo ndio inamuumanga mpaka leo.
Sikumtumia,
Hakumtumia yule ndiye hakuwa na akili ala.
Ni vijana akili.
sikumtumia mimi.
Wewe saa hizi mtu atuma hata 5,000 ya mgawana uona kama utaacha simu.
Sisi tumeishi Nairobi from 2017 ng'ato tiang' ibie ngimani ni ketho ngimani.
Yeah. Na wewe umelelewa Nairobi, unajua janja.
Ai. Si tumekaa Nairobi bwana 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, almost 10 years.
Juu hiyo pesa ni mingi teacher bana.
Ukipata opportunity, grab it.
Uligrab.
930 within 2 months.
Man. Yaani mtu alituma 200,000. Mkaenda kupiga vacant room picha.
To, ile mambo ya nini? Hata gift si akitumiwa niliweka PayPal inakuja kwangu.
Hey! Wa.
Hata ujinga.
Wallahi mbele ya Mungu.
Uongo.
Broki PayPal yangu ndio ilikuwa inafanya.
Lakini sasa venye alitoka akabadilisha.
Na wewe ndio unatoa hizo pesa.
Inaenda kwa nini yangu PayPal, hata manigan moja kwangu. He.
Kwa hiyo akaunti yake.
Onge gimano ago dong namdanganya na 10K nampeleka pale Mathare, nambaia manguo hizi t-shirt ya 900. Nikichukua 10K namwambia, ah, leo acha niende nikubaie kiatu, omera na post. Ingenga modak dala cha.
Lakini naye ule lakini yenyewe. Yaani
Ana post amenibaia. At least nimechange kiatu. Ya lakini ne waherore lakini hera nurumo.
Awuoro. Lakini ulimtumia ala but ni fala tu juu sasa.
But amempea nyota pia. Jamaa sema ameki do mingi.
Na ziko wapi?
Unless kama hajui kuitumia.
Okay, ziko wapi zodo?
Si alisema ananunua gari.
Amemake sawa ziko? Wewe unajua huyu jamaa bana, mimi bana huyu jamaa niko na hii in ground bana. Aya, mtu mwingine mwenye amemharibia ni Don King. Don King umejua ameinbox wa mama wote wenye walikuwa in connection na King Master.
Kwani
Akastopisha hiyo support.
man oh ne kuna zingine sitaki gishaga wa mama geng'ato wakadua wacho adhi ketho ni nini. We are proud of, yeah, sisterhood is proud of me. Mi wanaume wamenitumia ni ati sahi mtu akuja nitumie kama huyo na kutumia na kudamp.
Lakini wewe basi huo sio mjanja. Ai.
Mi nimetumiwa hapa Nairobi.
Account yako PayPal inaitwa aje?
Si una link PayPal kwa nini?
Alilink.
Azi ndio nakwambia account ya mimi TikTok account yangu mtu anawekaje PayPal yake? Kwani mimi ni kipofu?
Si hauna, si hakuwa na PayPal.
Hata kama si.
Sasa yangu ndio anatumia. Na pesa inakuja M-Pesa.
Umeona Mbora kuna veins guys, Mbora kuna veins. Umeona Mbora kuna veins hapo Twitter? Mali safi, si ndio?
Ameweka wapi kwani?
Mbora kuna veins wewe tena mwiti.
Ati najua nalia. Owada, Broki, najua uko hapa. I'm so sorry.
Na akwambianga kuna venye analianga,
Mapenzi liisha.
Ah, ametengeneza video sahi.
Just let it slide.
Ebla nikuonyeshe.
Amekutengenezea video sahi.
Ebla nione.
Mungu ataku nini tu.
Leta.
Enda huko Twitter.
Hebu nione.
Prince Mwiti yenye kona blue mark. Go there and thank me later.
Sasa umejua hii yeye ni mjanja, hataki kusema ni nani.
Kimbi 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 kimbi, ukitaka kuona Lokolo Bazenga ya Collins the headmaster ameunite Kenyans, enda huko Twitter, Prince Mwiti yenye kona blue mark.
Juu anaweza fungwa.
Kwani kaka ni nyise ni oja nini no ne lit ne.
Go there and thank me later.
Simemuuma, simeumbi ukweli.
Kimbi kimbi kimbi,
Simejua mimi na sisi unajua mimi siambiangi mtu uongo.
kuona
So unajua siambiangi mtu uongo.
Yeah.
Ameingia cult na mama yake anauza chipo ya supu. Chipo ya 20.
Lakini hiyo kitu ni uongo. Uongo kweli.
So umeona sasa imemuuma. Na mimi siambiangi mtu uongo.
Hiyo yenye amekuwa address imemuuma.
Imemuuma. Ukiona amenye address ame create post hiyo imemuuma.
Kwani wangapi wamenyonga?
Ukiona ame create post hiyo imemuuma. Mimi naambianga mtu ukweli. Mbona umfiche?
Ati ni cute.
Guys, hiyo mbore kwa fine. Ndio hiyo mali safi. Ana zidi, ana zidi. Sasa zidi mimi naangalia. Sasa unaangalia nini?
Kwani wamezitoanga hizi vitu wapi?
Cheki zidi, cheki zidi.
Na sura yako sionekani, unaweza sema si yako.
Eh. Si, hata kama ni yangu, wewe naenda kuna mboro ba.
Huyu ni nani alikuwa ananyongesha huko chini?
Na huyu ni msichana.
Anaitwa nani?
Kwani ni ya ukweli?
Sijui kwani picha mtu zinaweza tu hapo. As far as sura iko hapo, wewe usionyeshe TikTok.
Ah, hii si sura, hii si kolo. Hii ni kolo kweli.
Sasa ati huyu sio mimi, huyu ni mimi. Ama ndivyo venye sianga hizo video ni za kitambo.
Na wamama wanafanyanga watu hizi vitu.
Za kitambo sana hizo video.
Hivi hizi ndio mnapitianga wanaume.
Lakini Cindy, mbona umemeza mate?
Ni refu. Alafu ni safi. Liza nasikia poa.
Hebu nikome.
Na mko na vitu cute cute.
Hii picha ni ya Gift Mkanyi. You obviously ni Gift.
Mimi sasa mboro ni nini sita? Hauna mboro? Ha? Hauna mboro?
Kwani Mwiti anafanyanga kazi ya kubeti? Kwani atosheki na do? Hebu naona jamaica nini manini za kubeti.
Ana betting hapana. Unaona sasa Mwitia akona connection na wale watu watuma odds. Kuna ujapata wale watu wanakutumianga odds, sijui weka hii kichwa, sijui weka nini. Sasa ni wao. So anaenda na post Twitter yake hivyo, alafu watu wanafanya nini?
Yaani mi hata hizo Twitter sinanga.
Wanafollow.
Twitter una download?
Mimi niko na.
Lakini huwezi survive Twitter.
Kwa nini?
Hey. Twitter jana naye man.
Mi nasikianga tu hizo Twitter.
Hata ku retweet tu, hata ku, as in, Twitter ni dunia ingine kabisa ya wakora.
Mi niko tu Facebook, Imo na nini na
Mumeona Mjulus?
TikTok.
Ana sikuangi imo. Hiyo ndio kitu sijui inafanya kazi aje.
Imo inakaa WhatsApp.
Ah, ni WhatsApp kawaida. Unaweza pigia mtu video call. Na mnyonge.
Kwani Twitter wananga restriction?
Ni kama. Ya, dhano be matimo ne gi ji maajabu.
Mwiti has blue tick. Wewe blue tick unanunua hata sasa hivi ukitaka wewe mwenyewe unanunua.
Sasa unaweza nunua.
Blue tick ni 1000 bob. Wewe lakini watu ni vienyeji kwa hii ati Mwiti ako na blue tick. Blue tick ni 1000 bob per month.
Hata hapa.
Hata Facebook.
Facebook, Twitter 1000 bob, 1030 bob per month.
Na hapa TikTok.
Sasa 1000 kwa kila TikTok hawajaleta, lakini hiyo Meta hiyo kampuni ili introduce yao ya kununua.
Hebu ninunue hiyo Bluetooth kwa Facebook.
Aki natamani nini?
Hata Facebook yako wewe mwenyewe unaweza weka blue tick. 1000 bob.
Si ndio unajua Facebook kuna do. Unajua.
Wanalipa ngapi?
Set 1000 bob. 1030 bob.
Kuna doa aje chicha.
Kuna do, hebu acha tuta discuss offline. Sisi tutakwambia.
Tutaongea offline.
Kolo hiyo sio yako. Mimi sitaki kujua. We jua ni yangu kama sio mimi sitaki kujua. Mimi mbora inistuangi mboro. Nani anataka namba yangu ni 075756 7938 nikutumie.
Umtumie vizuri.
Nani anataka mboro? Ah? Nani anataka mboro?